Jina langu naitwa Hussein Mkwazu. Ni mwaka wa mwisho nasoma FM. Nachukua kozi ya computer science. Tumetengeneza mchezo wa bao ambao ni mchezo wa kitamaduni unaochezwa katika maeneo ya pwani ya Afrika Mashariki, sana sana Tanzania ikiwa mojawapo, kuanzia Tanga, Pwani, Dar na mikoa mingine. Kwa ni mchezo ambao ni maarufu kwa sababu hata baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni mchezo ambao anaupenda, na hata rais wetu sasa hivi Rais Jakaya Mrisho Kikwete naye ni mchezo ambaye ni mojawapo anaupenda. Kwa kutumia teknolojia tulifikiria kutengeneza kitu ambacho kinakuwa na uwezo wa kutangaza tamaduni zetu hasa katika nchi za nje na vile vile katika Tanzania yetu hii. Kwa hiyo tukaamua kufikiria kutengeneza mchezo huo kwa kuweka katika muundo ambao unaweza mtu akacheza kwenye kompyuta. Kwa hiyo tulijua kwamba hiyo inaweza ikasaidia kwa sababu sasa hivi tamaduni, vijana sasa hivi watu hatujui sheria hata za michezo ya kitamaduni. Kwa hiyo kwa kutumia utaratibu huo vijana wengi wanaweza wakachukua ule mchezo wakauweka kwenye kompyuta zao wakaweza kucheza na kuzijua sheria. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa manake utamaduni utakuwa unajulikana zaidi na vijana watakuwa wanajua tamaduni zetu. Kwa hiyo tulifikiria hilo tukaamua kutengeneza huo mchezo. Kwa hiyo tulikuwa wanne, ni mimi ambaye Hussein Mkwazu, tulikuwa na Shabani Mustafa, tulikuwa na Given Ngoi na kuna wa mwisho anaitwa Bakari Zuberi. Tulifikiria hiyo idea ya kutengeneza huo mchezo. Kwanza tumetengeneza baadhi ya sheria. Sheria maana za mchezo ule zipo nyingi sana. Kwa hiyo tumeamua kutengeneza sheria kadhaa chache. Hatujatengeneza zote, ila tutaiendeleza kuendeleza version nyingine, tutakuwa tunaingiza zile sheria zote. Mwisho wa siku itakuja kuwa na sheria zote kama za mchezo wa bao zilivyo. Kuhusu kusambaza bado hatujasambaza kwa sababu tumeifanya na tunaanza tu kama kuitangaza. Kwa hiyo hatujapata hata kusema, hata tukisema tuitangaze, I mean tuisambaze, hatujapata hata mtu wa kusema atatusambazia au hatujafikiria tutaisambaza vipi, ila ni tulichofanya tumeitengeneza tu. Kwa hiyo ikitokea labda mtu anaweza akaja akasema bana, nataka hiyo idea yenu tuiendeleze vizuri, tuisambaze, sisi tuko tayari, lakini kwa sasa hivi bado hatujaisambaza. Kwenye Bao Game kuna effects zipo, kwamba kuna baadhi ya sauti ambazo zipo, japokuwa tunataka kuziongezea zaidi, lakini kuna effect zipo tayari tumezifanyia, zinafanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo ukiliwasha unaona kuna zile sauti za chini chini za kigame zipo tayari.